Pokee.
Upokee nini? Wewe kimekuta nini hapa? Asubuhi asubuhi bila kwenda shule unakuja nyumbani kwangu.
Kwani hapa si kwa mume wangu?
Mimi naenda kazini saa hizi.
Kama kazini mimi sitanikuta ukirudi.
Una wazimu. Na nyumbani kwenu uko umeagaje?
Mimi nimetoroka, mimi shule sitaki. Mimi kila nikikaa kwa za wewe, amua tu tuje kuishi wote.
Wewe usiniletee kesi hapa.
Sasa kesi gani?
Mimi napenda kukaa uraiani. Cha kufanya rudi upotoka huko.
Bwana, mimi nakaa na wewe. Kwa tu nenda kazini, ukija baadaye utanikuta nyumbani.
Kwa nini umekuja mazima?
Ndio kama unataka niende shule basi nakumatokea hapa, maana madaftari nimebeba.
Hebu njoo ndani tuongee vizuri. Ingia ndani.
Kipenzi, mume wangu, mbona kama una mawazo alafu sijakuzoea hivyo?
Kiukweli ndio na mawazo. Hivi unavyofikiri hili jambo ni dogo kwako hili? Kiukweli mimi sina amani kabisa. Sina amani hata kidogo, sina.
Sasa mume wangu, hapo ambacho hauna amani ni kipi? Mimi ni wako, usio na wasiwasi.
Hivi unafikiri kukaa na mwanafunzi ni jambo dogo? Au kuishi na mwanafunzi unafikiri ni jambo dogo? Mimi na stress sana kiukweli, sikufichi.
Sasa unavyosema mwanafunzi, mimi natembea na jengo la shule.
Hivyo hayo maneno unaweza ukamwambia hakimu maneno kama mbele ya mahakama, unaweza kusema neno kama hilo?
Mimi ndugu zangu nawajua, hawana akili hizo, si za kwenda mahakamani wala polisi. Wewe cha msingi tu tutulie, tuoane, niitwe mama uitwe baba, maisha mengine yaendelee.
Eti?
Ndio wote kuishi na mimi.
Napenda na nataka sana. Na nafurahi maneno yako ni maneno ambayo ya kunitiaga moyo sana.
Basi usiwaze sana, nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia.
Usipende kuwaza.
Nitajitahidi kulikava japo kwa mdogo mdogo nitajitahidi.
Sasa mume wangu pumzika.
Hapa ndo nimeambiwa anakaa na huyo mpumbavu wake. Siku ya tatu leo haonekani nyumbani. Yaani leo kazi anayo.
Jamani na
Njoo, njoo, njoo hapa njoo.
Hivi una akili kweli? Hapa unafanya nini?
Bora dada uongee.
Hapa unafanya nini?
Kwa mume wangu.
Hivi umeacha kwenda shule, unakuja kukaa kwa mwanaume?
Sasa akili ya shule sina, naenda wapi dampo?
Akili ya shule huna? Hivi maneno yao ni wewe ndio unayozungumza?
Mimi hapa ndio Rabia.
Nimemwacha dada aongee na wewe kwa sababu unanijua mimi mtu wa action, sawa? Una kama siku ya tatu, siku ya nne, ya tano umekuja kukaa na mpumbavu uendi kusoma. Hatukulazimishi kwenda shule, lakini wewe mtoto wa kike at least utuokoe sisi.
Sasa, yani mmeshindwa kujiokoa nyinyi wenyewe, mimi ndio naokoa. Kwani mimi ndio mbeba misaada? Alafu kana wewe kaka, umesoma umefika wapi? Umesha darasa 7.
Ndio.
Una kipi? Kugombania pale ugali, ugali wekwe chini kila mtu agombanie tonge. Na wewe dada, umesoma upo wapi? Mbona jana kwa mume wako kukaa? Bora mimi sitaki aibu kupata mimba shule ni mama kwa bwana.
Hivi maneno hayo ni hayo ndio unayoongea?
Ndio.
Ananiambia mimi.
Wewe ndio unaongea maneno hayo? Rabia, naomba kachukue mizigo yako tuondoke nyumbani.
Afe kipa, afe beki.
Oya wewe sikiliza, akachukue mizigo tuondoke. Hatukubembelezi hapa. Unajifanya mapenzi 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 yana faida gani? Kachukue vitu tuondoke.
Mapenzi wangu yana faida. Mimi sijasoma, nikizaa mwanangu akisoma akiwa rais hajaokoa nyinyi maskini.
Rais wa nchi gani? Kidimbwi labda. Haya, ingia, ingia kachukue vitu tuondoke. Kachukue vitu tuondoke.
Nisubiri hapo hapo, umesikia? Sina kama ondoke. Nisubiri.
Mdogo wako, yani
Hapa siondoki, bakini hapo hapo nje kama
Ana akili huyu.
Sikia damu kubwa. Mimi kusumbuana mtoto wa kike nishashindwa. Nimeongea, nimeongea, nimeshindwa. Unasikia kama anavyonijibu? Sasa mimi siwezi kuhangaika naye. Nikitoa mguu wangu hapa sitaki kusumbuliwa. Sawa bwana. Atajua ina maisha yake. Ashakuwa mtu mzima. Tunaondoka au bado unaendelea kumbembeleza?
Tuondoke.
Tuondoke.
He, mambo.
Poa mzima.
Obi dada.
Shida gani wewe mpaka hutaki kuja shule?
Samahani kwanza, kwani unaitwa nani? Maana hata jina sikujui.
Naitwa Roja.
Ah, Roja. Yule Montambea.
Mbona nikumbuka eh? Unajizima data.
Shida yako kubwa.
Mimi nilikuwa nakushauri tu mdogo wangu. Kwa nini umeacha kusoma?
Kwa nini umeacha shule mdogo wangu? Sina akili ya kusoma. Sijui unaelewa. Alafu kingine, elimu haichaguliwi wala elimu hailazimishwi.
Hayo sio maisha. Kuna maisha ambayo unayakimbilia kwako wewe ni yatakuja kukuletea shida. Unaacha shule kwa ajili ya mapenzi. Mapenzi yana wakati wake na shule na wakati wake. Kwa nini usisome? Mapenzi utayakuta tu. Unakimbilia mapenzi, mwisho wa siku utapata faida gani? Utakuja kujutia bure, ingalikuwa ushaharibu ndoto zako. Mdogo wangu, soma.
Alafu sikiliza, siku nyingine ukiniona usisimamishe mambo ya kijingajinga. Eti rudi shule, hazia kwenda shule. Sasa hivi pesa. Alafu wewe nakushangaa kubwa zima ovyo. Bado ukae sasa hivi utengeneze familia yako naenda shule. Haya, mimi sio zangu ya kupigwa. Ela, alafu siku nyingine usisimamishe ovyo.
Ndio maisha uliojichagulia. Haya, ngoja tuone mwisho wake.
Mume wangu. Sasa unaenda wapi? Nimekumisi.
Umenimisi?
Ndio, jana hujarudi nyumbani, leo unarudi tu umeingia ndani umebadilisha nguo afu unaondoka.
Hivyo una akili kweli? Yaani mimi niache kwenda kazini, nikae nyumbani hapa. Kinachoneka ni nini?
Lakini mume wangu, mbona zamani ukapo tabia hizo au zamani ukapofanya kazi sasa hivi ndio una kazi?
Ah, sasa mimi nakaa nyumbani nafanya nini?
Kuna muda mtoto huko ananipiga tumboni peke yangu ya upo. Kama jana jana akanipiga mashuti mpaka kitovu kinauma. Lakini ungekuwepo, mimi ningeshika mkono huko ungeshika huko, tungechukua wote maumivu sawa.
Wewe una akili kweli? Yaani mtu akume nikae nyumbani nilee mimba. Wewe una akili? Unajielewa kweli?
Lakini mume wangu, mimba umenitia wewe, au uko unanitia kwa naona raha sasa hivi naona uchungu.
Kwa hiyo sikia, nishakwambia umeshindwa kuishi hapa, tembea kwenu. Kwani uko umefukuzwa wewe? Kwani umeua wewe? Wewe unashindwa kurudi kwenu? Si uende kwenu wewe?
Lakini leo unaniambia maneno haya, wakati ulisema tutaishi kwa wote raha na shida.
Sikia wewe. Kama umeshindwa kukaa hapa, tembea, ondoka. Mimi sikuitaki wala sikuhitaji tena.
Lakini mume wangu. Mume wangu, umeniletea mfanyakazi, kwa hiyo nimeamini unanipenda.
Nini?
Umeniletea mfanyakazi ananisaidia kazi, sina karibia kujifungua.
Kumbe una matusi? Hmm? Yaani mpenzi wangu, mchumba wangu, my love. Unamwita mfanyakazi wa ndani, yani house girl.
Lakini mume wangu, hata kama ndio umalaya sana, kwani huyo demu wako si ungeenda naye loji?
Watupangie pa kuna kufanya, si ndio?
Kitanda hicho hicho ninacholalia mimi ndo mweke malaya yako.
Kitanda. Ulisaidia kununua hicho kitanda labda kwa mfano? Au kitanda kinakuhusu nini hicho kitanda mpaka useme kitanda hicho nacholalia sinyoi ngava. Kile kitanda kinakuhusu nini mama?
Lakini mume wangu, kwa kitanda si ndio kilichonipatia mimba.
Kwa kama nimempatia mimba ndio nini sasa?
Kwa hiyo ndio kitanda chetu.
Wewe na nani? Nishakwambia sikupendi, sikutaki, sikuhitaji. Shida kunielewa mwanamke, shida yako nini?
Lakini na hii mimba mimi nitaenda wapi? Na familia yetu kama hivyo hainitaki.
Ah, kwa hiyo pa kwenda eh?
Ndio.
Sijui pa kwenda eh? Sasa ngoja nikuonyeshe pa kwenda wapi. Mpenzi wangu. Huyu akili hana, usimsikilize. Chizi tupunguani. Alafu pa kwenda pa juu. Ngoja tumwelekeze pa kwenda. Twende ndani tukaenjoy.
Mdada mna huruma.
Kesho mwambia sikutaki, sikutaki, shika mabegi haya. Safari kwenu.
Acha mume wangu ni Wapi lakini mbona una huruma?
Wewe, mimi sio mmeo. Mimi nimekuoa mimi. Haya, tembea kwenu.
Lakini wewe ndio unipa mimba.
Kwenu kwenu mama. Akupende nani bwana, shika begi yako.